Mimi nawaambia wakandarasi hapa ni vishoka kweli kweli, na wameona hapa ndio maficho yao. Sasa mimi nitangaze tu, nimetangaza vita na wakandarasi vishoka huko waliko. Taarifa hizi zikiwafikia, waanze kufunga virago waondoke Morogoro, kwa sababu hakuna mkandarasi atakayelipwa bila kufanya kazi yenye tija. Kuna culvert daraja limejengwa kule Kilombero, ni upuuzi mtupu, na yule abomoe haraka lote, vinginevyo nikifika huko namuweka lock up. Hatuwezi kuchezea fedha za umma kwa kudanganya watu. Kuna nyingine tumekagua jana na juzi, tutawaonyesha slides pale. Hali ni mbaya sana. Umeme wa vijijini, mikoa mingine sasa imeanza kuongezewa. Ukisikia anakuja RC ujue nondo ita, nini, nyundo itakuwepo, mundu itakuwepo, tape measure itakuwepo. Tujiridhishe kazi tunayofanya inakidhi haja, kwa sababu changamoto kubwa iliyopo ni kwamba fedha zile zikishatolewa, serikali inatiki, serikali kwa maana ya level ya wizara, kwamba barabara fulani kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani kilomita 100, kilomita 120 imeshatengenezwa. Sasa kama haikutengenezwa kwa kiwango hiyo, ni shida tumewaachia wananchi wa Morogoro, kwa sababu fedha za serikali hazitarudishwa tena pale, zitaelekezwa kwenye barabara nyingine mwaka unaofuata wa fedha. Sasa ili tuwatendee haki wana Morogoro, ni lazima tuhakikishe kila mradi unatekelezwa kwa kiwango kinachokidhi haja.